Mfuatiliaji wa channel yetu, karibu tena katika mwendelezo wa series na mikasa mbalimbali inaendelea kutokea katika channel hii. Jambo kubwa zaidi ni kuhusiana na lile ambalo limetokea kuhusiana na mamake na Hasani kuweza kugombana na mtoto wake. Sasa tumekuja kwa balozi wa mtaa hapa bwana. Sisi tunamuita balozi wa mtaa maana yeye ni mtu wa kutrendisha kila kitu ambacho kinatokea mtaani. Yeye hataki kulaza damu, anakitrendisha. Lengo ni kuweza kuweka vitu viweze kukaa katika mstari mmoja. Mama Salama, Mama Salama, uko poa?
Niambie. Kabisa.
Shikamoo.
Salama.
Shwari.
Wali nazi.
Mama Salama bwana, wewe unakuwa na mambo mengi sana, na mara nyingi sisi tukikutana na mishe kama hizi kubwa kubwa, tukishindwa kuzisolve huwa tunakuja kwako, maana tuna uhakika wewe unajua matukio yote yanayoendelea. Umeweza kusikia issue ambayo imeweza kutokea upande wa pili kwa mamake na Hasan pamoja na mwanaye Hasan?
Nimesikia kwa sababu mtaa mmoja ukisikia zogo asubuhi lazima na wewe ulikimbilie ukaangalia, ila mimi eneo la tukio sitaki kujionyesha sababu naonekanaga mbaya hata kama nikawa napita njia.
Okay. Na ulivyoliona vile kile kitendo cha mama Hasani kuweza kugombana na mwanaye Hasani, maana asubuhi asubuhi tu tumekuta mwanaye Hasani kaja hapa na bodaboda yake pa, tukajua bwana ni bodaboda labda kapata mteja bwana kwenye nyumba ya mama Hadija, lakini moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya mama Hadija kagonga, anafunguliwa na mama yake, varangati linaanzia pale bwana.
Wewe ndio umuone kwamba yule mzazi hajielewi. Sasa yeye anapofungua ile milango ya Mama Hadija, yeye kawa mfungua geti wa Mama Hadija. Yaani mimi mpaka sasa hivi sijamuelewa kabisa yule dada. Tena sijamuelewa mpaka simuelewi tena. Yule kaja kujua kwa sababu yule ni mama yake. Na anastahili kujua jambo lolote linalohusiana na mama yake. Kwa hiyo alivyomfuata pale, labda alikuwa anatakiwa mama amueleze mwanae kaja pale kwa sababu gani na anaishi pale kwa sababu gani. Si unaelewa? Sasa yeye ana panic. Shobo kibao, maneno yanamtoka, anamtolea mtoto maneno makali, anamkata mpaka mavibao. Anataka tu kujaza watu, kutrendisha mambo mtaani, watu watushindwe kufanya kazi zetu tuanze kuwafuatilia wao tu. Yaani unajua anatuchosha Masani.
Ase, unajua Hasani anasema analalamika sana kuhusiana na mtoto. Hii issue imekaaje kwanza? Mimi nashindwa kuielewa kwanza.
Mimi bwana, mimi naungana, niko upande wa Hasani, timu Hasani. Kwa nini timu Hasani?
Yes.
Yule mtoto baba ana haki kumuulizia mwanae yuko wapi au hana haki?
Ana haki.
Sasa yeye anamuulizia mwanae ili mama unatakiwa umpe muongozo, kuna 1 2 3. Mimi kwa akili zangu za darasa 7 nahisi kabisa yule mtoto yule mtoto atakuwa kamezwa, kama hajamezwa basi kachukuliwa tena msukule.
Yaani kamezwa na nini?
Sasa si ana joka lake wewe analomezaga watu.
Mbona inasemekana kwamba alishaacha mambo ya kichawi zamani sana na Mama Hadija ameokoka.
Zamani wapi? Kwa mama Hadija kafuata nini?
Kaokoka yule, labda anafuata wokovu.
Ameokoka anasali kanisa gani? Huyo mama Hadija mwenyewe kanisani anaenda.
Wao wanadai wanaenda.
Hawana cha kanisani, hawana cha nini. Nadhani hata ile content ya mwisho tuliofanya ilikuwa inahusiana na Hadija, nadhani uliona pale kuna kanisa. Kuna kanisa linafundisha uchawi. Sasa mbona haviendani?
Sasa wewe unatuambiaje wewe kama mama wa mtaa ambao unajua matukio mbalimbali, kwa sababu unajua kwa nini tumekufuata Mama Salama? Sisi tukijaribu kuwauliza wale hawatupi majibu kamili. Tukimuuliza Hasani haonekani.
Na hawawezi kukupa majibu kamili kwa sababu gani? Mtoto kweli haonekani. Na mtoto alikuwa anakaa kwa bibi yake. Si unaelewa?
Yes.
Mtoto haonekani. Baba hana haki ya kumuulizia mwanae.
Anayo.
Ndio kakaa leo kafanya kazi kaona haelewi, ngoja nikamwangalie mwanangu. Maana ana tabia kumchukua anampandishaga mbele ya bodaboda lake anazunguka zunguka naye hivyo. Sasa kamfuata mwanae, inaonekana mwanae hapa hayupo. Mimi yule mtoto sijamuona na wiki kama ya pili hivi.
Wiki ya pili umuoni mtoto.
Na mimi nikajua labda kawaida bibi yake labda anamdhibiti kwa sababu anakaa kwa watu, anamdhibiti ndani.
Okay.
Sababu yule mama sasa hivi pale ndo nyumbani kwake. Na hata ukienda kuwa na shida na mama Hadija, yeye ndo mfungua geti wa mama Hadija.
I say, maana tumekosa sehemu ya kuuliza, ikabidi tuje tu. Wewe ni rafiki sana na mamake na Latifa ambaye ndo mamake mkwe na ni bibi yake upande wa mama wa yule mtoto ambaye anatafutwa. Vipi?
Wala kwa mama Latifa hayupo, na angekuwepo kule hata Salama angeniambia.
Amja Angekwambia Salama anaendaenda kule kwa sababu ya Juma eh?
Anaendaga
Okay, sawa. Na hiki sasa kinachofanyika, kile kilichofanyika cha kugombana sasa, alafu mama Hasani kama amempiga sana mwanae, amempiga sana pale nyumbani, ile unaionaje?
Si ajielewi, unamuona mzima. Yule mama yupo kama mtambo. Navyoona kabisa kumbe uchawi ukishaenda ukifikia sehemu fulani, akili inakuwa sio yako.
Inaganda eh?
Yaani akili inakuwa kama unataka kuwa chizi fulani hivi hivyo, kwa sababu uchawi umeshaingia ndani ya miili yao, umeshakuwa kama tusemeje, umekuwa Umeng'ang'ania sijui.
Umenata.
Sasa akili zao zinakuwa wanadata. Ni uchawi tu ndio unaowatesa wale.
Kwa kumbe wale watu wamedata, yani sio akili zao zile.
Wamedata, sio akili zao. Mtu na akili zako, mtu anakuja kumuulizia mwanae, ndiye wewe ni mama yake. Lakini pale hajaja kihivi vile kaja kuulizia mwanae. Sasa kwa nini usimpe jibu?
Okay, sawa. Mama Hasani anasema mtoto wake huyo mjukuu wake yupo kwa bibi yake mdogo, yani mdogo wake na Mama Hasani. Sisi hatujui. Wewe mwenyeji wa huu mtaa vipi, unamjua huyo mdogo wake na Mama Hasani?
Sijawahi kumuona dada akawa na ndugu wala kaja kutembelewa na ndugu zaidi ya yule mdada mwingine anayekujaga sijui ni nani yule. Yule ndugu yake yule ndo namuonaga unaga sana kwa sababu tayari naye alikuwa ameshaingizwa kwenye chama. Yule ndo nilikuwa namuonaga, yule ndo wako sana closed wanasema wazungu.
Wako close. Sasa close hapo si umefunga hapo.
Yeah. Sijui tena. Yaani hivyo close sijui.
Hapo close.
Hivyo hivyo. Yule ndo namuonaga katika watu ambao nimewahi kuona ndugu zake yule dada katika huu mtaa, yule ndo ninayemuonaga sana. Sijawahi kuona ndugu yake tofauti na yule.
Kwa hiyo hii ya kutuambia mtoto yupo kwa bibi mdogo, uwezekano tunadanganywa hapa.
Mchongo tu.
Na wewe unavyohisi.
Yeye awe muwazi. Kiukweli ninachomshauri mimi kama mtu mzima mwenzie, kuwa muwazi. Hasani ni mwanao, mkalishe chini. Mbona mara mambo mengi ya uchawi ulikuwa unamshirikisha shirikisha japo anaingia na kutoka. Hata hilo muite mwenyewe, bwana mimi mwanao, labda ili nirudi kwenye chama, natakiwa nimtoe labda mjukuu wangu kafara. Kuwa muwazi Hasani.
Kwa hiyo hapo wana dash dash ili waone imani ya Hasani imekaaje.
Nahisi
Wewe mama unazunguka zunguka, labda tukupa kazi ya kututafutia huyu bibi yake na mdogo, bibi yake mdogo na Hasani, unaweza ukafanya hiyo kazi?
naweza vizuri.
Unaweza, tunataka ututafutie ili tujue kabisa kwamba kweli huyo mtoto yupo kule au tunadanganywa hapa.
Mimi naweza.
Maana isije
Niacheni leo ipite, kesho pia ipite, kesho kutwa nitawapa jibu.
Maana hatuelewi. Unaweza ukakuta anasema yuko kwa bibi mdogo, kumbe amefichwa ndani kwa Mama Hadija.
Kumbe mtoto tayari yupo au mtoto tayari anachezea miunga tu na mapumba huko.
Kwamba ashamfanya msukule.
Sasa kwani anashindwa? Kama aliweza kumwacha amezwe, anashindwaje?
Ni mambo ni magumu sana haya. Na mamake na Latifa yeye anasema semaje labda kuhusiana na ila mtoto
Kiukweli sijaonana naye, sitaki nisiwe muongo.
kabisa?
Sijaonana naye kabisa.
Si kivyele mwenzio yule.
Sasa ndo atutembeleanaje kihivyo, hatuna maongezi ya kupitiliza mpaka kutafutana hivyo kama tunadaiana figo. Aka.
Kwa hiyo maongezi yenu yani ni kwa mbali.
Yaani ni mara moja moja sana, sio watu wa story sana.
Okay, sawa. Nashukuru sana kwa haya ambayo umetuambia Mama Salama. Lakini kuna jambo la msingi hapa Mama Salama ambalo natamani tulizungumzie pia. Mama Salama bwana, tunaambiwa kwamba wale watu Mama Hasani pamoja na mamake na Hadija ni watu ambao wameamua kutubu, wameamua